Habari ndugu na jamaa na rafiki unanisikiliza na kunitazama katika channel yetu ya Kanyankole TV. Nikukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kuweza kufuatia masomo yetu, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe ili usiweze kupitwa na masomo mbalimbali ambayo yatakuwa yanapostiwa katika channel yetu ya Kanyankole TV. Leo nimeweza kusogezea maujanja kitandani. Kuna mambo ambayo unatakiwa kuyafahamu pale unapokuwa unashiriki tendo la ndoa au pale unapokuwa unafanya tendo la ndoa na mwenza wako au na mpenzi wako au na mume wako au mkeo. Kuna vitu vingi ambavyo unatakiwa uweze kuvifahamu. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kuvifahamu. Hayo ni mambo matano ambayo unatakiwa kuweza kuyafanya wakati unapokuwa unafanya tendo la ndoa. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kulifanya kama mpo katika swala la kufanya tendo la ndoa kitandani, jambo la kwanza ni sauti za mahaba kitandani. Ya seni tamu sana. Unapokuwa unatoa sauti za kimahaba, hakikisha wewe mwanamke unakuwa unatoa sauti ambayo itaweza kumfanya mumeo au mpenzi wako aweze kusisimka zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba kuna umuhimu au kuna haja ya kuweza kufanya hivi ili mwenza wako aweze kupata raha zaidi. Na pia jambo la pili, kuchezewa sehemu zenye nyege zaidi. Unapokuwa unafanya tendo la ndoa na mwenza wako, hakikisha unamchezea sehemu ambazo zina nyege zaidi. Kutokana na hali hiyo itaweza kumfanya mwenza wako kuweza kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo ya kuweza kufanya mwenza wako aweze kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kufanya hivyo ili mwenza wako aweze kusisimka zaidi na kuweza kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni muhimu, ina umuhimu sana kuweza kufanya hivyo ili mwenza wako aweze kupata raha zaidi, kwa sababu unapokuwa unampapasa katika sehemu za hisia zaidi zinaweza kumfanya mwenza wako aweze kusisimka zaidi. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo ambayo unatakiwa kuweza kuifanya ili wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa au uume unapokuwa kwenye kuma uweze kunyonywa sehemu mbalimbali ambazo mfano kama matiti, kifua, pumbu, korodani, uti wa mgongo na sehemu nyingine ambazo zinaleta hisia zaidi. Na pia namba tatu, kusifiwa kitandani kunaleta utamu zaidi. Unapokuwa unafanya tendo la ndoa na mwenza wako, hakikisha unamsifia zaidi mwenza wako ili aweze kupagawa zaidi. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo ambayo itaweza kumfanya mwenza wako aweze kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kufanya hivi ili kila mmoja aweze kupata raha zaidi na pia muweze kuburudika zaidi wakati mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo ambayo unatakiwa kuifanya ili mwenza wako aweze kusisimka zaidi. Kwa hiyo ni mbinu ambayo ina umuhimu sana kuweza kuifanya ili mwenza wako aweze kusisimka zaidi na kuweza kupata raha zaidi kutokana na kile ambacho atakuwa anakipata, kwa sababu unapokuwa unasifia mwenza wako anakuwa anapata hisia zaidi. Kwa hiyo ni mbinu ambayo unatakiwa kuweza kuifanya uweze kufanya kwa wewe mwanamke. Mwanaume akiwa anakutomba msifie, na wewe mwanamke, mwanaume akiwa anamtomba mwanamke msifie kama ni mzuri, italeta raha kubwa unapokuwa mnatombana. Pia jambo la nne, kuna raha sana kuona mpenzi wako kakubinuliwa tako. Unapokuwa unatomba wewe mwanamke, hakikisha unabinua tako ili mwenza wako aweze kusisimka zaidi, kwa jinsi ambavyo hatakuwa na kutomba huku unapekecha tako lako, hali hiyo itafanya mwenza wako aweze kusisimka zaidi. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo ambayo ni muhimu sana kuweza kufanya ili mwenza wako aweze kusisimka zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kufahamu hilo. Na pia jambo lingine, kuwa bunifu inaleta raha zaidi. Unapokuwa unatomba, hakikisha unakuwa mbunifu kwa kila staili mbalimbali. Sio kila siku staili ile ile, hapana. Jitahidi kila siku unaleta staili mbalimbali ambazo hali hiyo zitaweza kumfanya mwenza wako aweze kusisimka zaidi na kuweza kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo ambayo unatakiwa kuweza kuifuata ili mwenza wako aweze kusisimka zaidi na kuweza kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kufanya hivyo ili hatua iweze kumfanya mwenza wako aweze kusisimka zaidi. Kwa hiyo ni mbinu ambayo ni muhimu sana kuweza kuifuata ili kila mmoja aweze kupata raha zaidi na kuweza kunogewa zaidi kutokana na utamu ambao hatakuwa anaupata. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo unatakiwa kuyafanya wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa ili mwenza wako aweze kufurahia zaidi na kuweza kusisimka zaidi. Kwa hiyo ni mbinu ambayo ni muhimu kuweza kuzifuata, au ni mbinu ambazo unatakiwa kuzifuata ili uweze kufanya raha iwepo kwa wakati unapokuwa unatombana na mwenza wako, ili nyote kwa pamoja muweze kupagawa zaidi, kwa sababu kuna raha ya Kutombana. Kwa hiyo nimeweza kusogezea ili uweze kufahamu na ni vizuri zaidi kuweza kufanya hivyo ambavyo nimeweza kuambia. Asante, na pia usisahau kubonyeza neno subscribe ili uweze kupata mafunzo mbalimbali kupitia channel yetu hii ya Kanyankore TV. Tupo kwa ajili yako kuweza kufundisha mambo mbalimbali katika swala la kutombana.